Mwaka 2013, wakati matumaini ya Watanzania kwenda katika fukwe za Copacabana pale Rio de Janeiro nchini Brazil, timu ya taifa ya Ivory Coast waliwasili jijini Dar es Salaam. Kilikuwa ni kizazi cha dhahabu cha kina Didier Drogba, Gervinho, Yaya na nduguye Kolo Toure. Katika mahojiano yake, Gnegne Yaya Toure alidai kuvutiwa na mchezaji anayevaa namba 18. Alikuwa anaizungumzia Taifa Stars na jezi hiyo alikuwa anavaa Frank Raymond Domayo. Hakumtaja Mbwana Samatta au Mrisho Ngassa, na hata ulimwengu jicho la Yaya lilikuwa kwa Domayo. Kuna muda alishangaa kwa nini bado anacheza Afrika mchezaji kama yule. Nini ambacho Domayo alishindwa kufanya? Alikuwa ni bosi katika eneo la kiungo la Yanga na timu ya taifa. Alikuwa ni bosi katika eneo la kiungo la Yanga na timu ya taifa. Aliitwa Chumvi kwa kufananisha umuhimu wake dimbani na chumvi jikoni. Domayo alikuwa na password za eneo la kiungo. Aliuamrisha mpira ukamtii, lakini hakuna mwalimu mzuri kama muda. Mashabiki wa Yanga almanusura wachome jengo la Jangwani baada ya kutimkia Azam, kwani waliona nguzo yao imeangushwa. Muda huenda haraka kama hauna muda nao, na huchelewa ukiusubiri. Na sasa chumvi imekuwa mchanga. Yuko wapi Domayo? Nini kimeingia katikati kukwamisha ndoto? Yuko wapi Domayo? Hivi ni nini kimeingia hapa katikati kukwamisha ndoto za mtaalamu huyu? Tulitegemea tupe ladha ile ile tuliyoizoea kwa muda mrefu, lakini haikuwezekana. Najihesabu mwenye bahati kubwa sana kumshuhudia kiungo kama yeye kucheza. Natamani nyakati zijirudie, lakini nimechelewa. Muda ndo unaamua hatma. Mpira wake kwa asilimia 100 kaucheza Jangwani, akavutwa na pesa za matajiri wa Chamazi, lakini mzimu wa majeraha haukuwa mbali. Na kulilia Chumvi, tulipaswa kupewa zaidi ya kile ulichotupatia Kariakoo. Tulipaswa kukusubiri airport ukitokea Afrika Kusini, Misri au Ulaya, lakini ulitokea huko ukiwa kama mgonjwa na sio shujaa. Kim Poulsen na Hansi van der Pluijm walijua umuhimu wa chumvi kwenye mboga na muda wote kutamani kula. Popote alipo kwa sasa ni kwamba alistahili kuwepo kilomita 5,000 zaidi ya hapo alipo. Kuna muda waweza kujiuliza kama Domayo hajacheza nje, majeraha yakagonga msumari wa mwisho katika jeneza la uhondo wa soka la Bongo kwa kutuondolea chumvi. Salamu hizi ziende kwa Chumvi, bado tunampenda na kuamini ipo siku atarejea katika ubora wake, licha ya muda kutokuwa rafiki tena na yeye.